Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu amesema walemavu hawatakiwi kuachwa nje katika ulingo wa kimaendeleo, bali wanatakiwa kupewa heshima kwa utaalamu walionao kwa lengo la kuleta maendeleo katika taifa. Zungu ameyasema hayo katika mkutano wa branchi za mabunge ya madola ya Afrika yanayohusisha wabunge walemavu ambao umefanyika jijini Dar es Salaam.
Mkutano wa branch za mabunge ya madola, branch ya Afrika, ambao unahusisha wabunge walemavu wote kwa pamoja. Wanakwenda pamoja na SDGs za Umoja Mataifa katika kuwashirikisha na kuwaingiza walemavu wanasiasa na wananchi wa kawaida katika maendeleo ya mataifa yao. Kwa hiyo mtu ukiwa na ulemavu hutaki kuachwa nje. Mtu ukiwa na ulemavu unataka upewe heshima ya utaalamu ambao unao ili kusaidia taifa lako. Kwa hiyo wamekuja wabunge kutoka nchi mbalimbali za Afrika, takriban nchi 7, watafanya mkutano hapa na kutoka na maazimio ya namna gani watawajumuisha walemavu katika mikakati ya maendeleo ya mataifa yetu ya Afrika na hasa kwenye branch hii ya Bunge la Madola ya kwa upande wetu sisi wa Afrika. Mkutano huu takriban utakaa hapa kwa muda siku 3, na kina mama walemavu wanayo sehemu yao ya pasenti 2 ya mapato ya bilioni 10% ya mapato bilioni 800 ya makusanyo ya halmashauri. 10% imegawanywa katika 4% kwa vijana, 4% kwa vijana wa kike, makundi ya kina mama na 2% kwa walemavu. Kwa hiyo Tanzania tuko mbele. Na mkitembea hapa mjini, hasa bajaji za mjini nyingi zinaendeshwa na walemavu ambao wamepewa mikopo hii iwaendeshee maisha yao. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo ya kutambua, na pamoja na mengine walemavu nchini wanaheshimika. Leo kila shule ya msingi mpya na zamani imepewa masharti ya kujenga ramp maalum ya kuwasaidia wanafunzi walemavu kupita na baskeli zao kuingia darasani na kwenda kwenye maeneo ya haja kubwa na ndogo, ili wasipate tabu ya kushuka na kuanza kutambaa na kujichafua miili yao. Kwa hiyo Tanzania tuko katika hatua nzuri sana ya kuthamini na kuwaenzi walemavu kwenye taifa letu.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kunialika kwenye mkutano huu ambao ni mahususi kwa ajili ya chama cha wabunge wa Jumuiya ya Madola wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kuona kwamba mimi ni mbunge lakini pia ni waziri ninayesimamia masuala ya watu wenye ulemavu, kwa hiyo amenikaribisha ili niweze kushiriki. Na lengo la mkutano huu, ni umoja wa wabunge wenye mahitaji maalum ambao unajumuisha wanachama kutoka nchi mbalimbali, na walianzisha umoja huo kwa lengo la kuwa na sauti ya pamoja, kwa sababu tunajua changamoto za watu wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanajumuishwa katika sheria na katika mipango ya nchi mbalimbali ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwenye ulemavu anaachwa nyuma kwenye upande wa elimu, kwenye upande wa ajira, kwenye upande wa ujasiriamali, na kuhakikisha kwamba sheria zetu, taratibu zetu na miundombinu yetu inaweka mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu. Lakini pia kwa sababu bunge ndio chombo ambacho kinahusika katika kutunga sheria katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo lengo pia ni kuhakikisha kwamba wanaongeza idadi ya watu wenye ulemavu katika vyombo vya maamuzi, ikiwa ni pamoja na chombo cha kutunga sheria.
Kwa jina naitwa Riziki Saidi Lulida, mbunge wa kuteuliwa, lakini vile vile ni mwenyekiti wa Sauti ya Watu Wenye Ulemavu Bunge. Huu mkutano ni wa Jumuiya ya Madola kanda ya Afrika. Nia na madhumuni ya kuleta huu mkutano, katika Jumuiya ya Madola tumegawanyika katika kanda. Kuna kanda ya Asia, kuna kanda ya Afrika na kuna kanda ya Ulaya. Hivyo ndio hizo makundi ambayo tuko nayo. Mkutano wetu leo tuna agenda, adoption agenda ambayo ilikuwa katika mkutano wa Umoja Mataifa, yani Commonwealth. Mojawapo ni ICT. Watu wenye ulemavu wanahitaji kusoma sana ICT. Kwa vile ni watu ambao wakisoma ICT itawasaidia. Kwa mfano ukiwa na degree yako na wewe umepata disability, Unaweza ukakaa kama hivyo ukacheza na kompyuta zako ukafanya shughuli zote za computerization. Hivyo dunia na kama nani inavyozungumza, Jumuiya ya Madola inavyozungumza ni kwa watu wapewe nafasi ya ICT, Information Computer Technology, ambayo itabidi iwasaidie wao kuwajengea uwezo kuwa na kuwafanyisha kuwapa urahisi. Lakini vile vile wamelizungumzia swala la empowerment katika business and entrepreneurship, ujasiriamali. Tunaona kabisa walemavu wengi wanatamani kufanya kazi au si, lakini wanakuwa hawakopesheki kutokana na mazingira yao, hawana uwezo. Sasa kilichobakia sasa hivi ni kuhakikisha serikali kama serikali ya Mama Samia Suluhu imejitahidi sana kusimamia watu wenye ulemavu. Kama sasa hivi benki ya CRDB Bank imeamua kuwapa watu wenye waendesha mabajaji kuwafungua akaunti kule na wataweza kukopesheka. Hivyo katika ajenda hii tunataka tuje na maamuzi ya kuwa ICT technology ni inatakiwa ipewe kipaumbele kwa watu wenye ulemavu.